Leo Tanganyika nimetoka Tongwe Ifisi huko, eti mkurugenzi kishajijengea nyumba, watumishi wa halmashauri wameshajijengea majumba, OCD hajajengewa nyumba, OCD hajajengewa kituo cha polisi.
Yako mambo ambayo lazima Watanzania wawe wa kweli na wawaogope wapotoshaji, waogope kama ukoma. Wapo ambao hawana nia nzuri na serikali, wapo ambao hawana nia nzuri na Mheshimiwa Rais, lakini sisi tutawaambia tutaendelea kuyasema mema yote kwa nguvu zetu zote ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya katika wilaya yetu ya Tanganyika. Hatutaogopa iwe usiku iwe mchana, tutayasema hadharani, tutayasema wakati wote, tuwe tumelala, tutaota ndoto hizi kwamba kazi kubwa imefanyika. Eneo la kuimarisha vyombo vya usalama kwenye ujenzi wa nyumba za watumishi wa jeshi la polisi, pale ukifika maeneo ya stendi ya Majaira kuna nyumba ambazo zimekwisha kukamilika na askari wanaishi, nyumba moja kubwa 3 in 1, askari wetu wanaendelea kuishi na tuendelea kujenga. Lakini tumeanza ujenzi wa kituo cha kisasa cha polisi, tumeshakamilisha hatua ya msingi, tunaenda kumwaga jamvi na kazi inaendelea. Na bahati nzuri katika mradi huu unakwenda kugharimu takriban shilingi milioni 500 ujenzi wa kituo cha polisi daraja B, kituo cha kisasa kabisa ambacho wananchi wenyewe wamehamasika, wameungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweka nguvu za wananchi, lakini pia tukisubiri fedha ambayo itakwenda kutolewa si muda mrefu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi cha kisasa. Na eneo hili wapo ambao wanapotosha. Tunaomba wananchi wa Tanganyika wasipotoshwe na mtu yoyote, lakini hususan jeshi la polisi ambao mtu anaweza kuwahadaa kuona kwamba rais amewasahau. Nataka niwaambie polisi hawajasahaulika na kazi inaendelea vizuri. Wapo ambao wameshahamia kwenye nyumba zile, zina maji, zina umeme na wanaishi maisha kwa raha mstarehe ndani ya nchi ya Tanzania katika wilaya yetu ya Tanganyika.
Wilaya yetu imeanzishwa hivi karibuni, ni mpya. Lakini pili, tunaishukuru sana serikali pamoja na upya wake wa wilaya hii, lakini imeweza kutujengea nyumba kama mnavyoona za familia za askari wetu kwa kuanzia. Lakini pili, kuna kituo cha polisi ambacho tayari imeshaanza kwa hatua ya awali ya msingi. Msingi ulishakamilika na hivi punde siku si nyingi utaendelea, na ulisimama kwa sababu ya mvua zilivyokuwa zikinyesha kidogo, miundombinu inakuwa ni tabu kwa maana ya jiografia ya huku ilivyo, lakini kituo kilikwisha kuanza, kitapandishwa siku sio nyingi.
Kwa sasa hivi sisi kama Wanatanganyika, baada ya kupewa heshima ya wilaya, ya kupewa wilaya hii, basi ni sisi wananchi tukaguswa namna gani kwamba tushiriki kuchangia kujenga kituo cha polisi, na mpaka sasa hivi mkabala na kituo cha polisi kuna nyumba ya kuishi jeshi la polisi ambayo nayo wananchi tulishiriki kuchangia kuinua hiyo nyumba.